Atamdudi nazo Linet.
Chwani chwani.
Chide,
Atakupatia stock yote ukitaka.
Chide, this, mom allow Chide, this one,
Chide likes this one and she doesn't understand anything.
this one, this one, let it go.
I beg now, allow me
Huh?
No, this one, let it go.
wait.
This one, let it go.
You like the swag of the vibe?
Wait now, wait.
I know things are bad. I know things are bad, but just no.
It's not that bad.
No, Chide,
I want to get to know him.
you remember, what do you want to know?
I want to explore the Kenyan culture.
Which one? This culture?
No, this one.
This culture?
This culture, no. But I beg now, see.
Mommy, trust me.
Utazana na hiyo kizungu.
Wait, make una pity me. Just, you see, the Swahili is not entering well. I don't.
He's not even speaking Swahili. He's not even Swahili. This is not, this, you see your pidgin.
It's just, we us ourselves, we can't understand. That's why these people are translating.
You see your pidgin, your pidgin.
Huh?
Now, what you speak is now our pidgin, our slang. It's too deep.
Now this one came in January. We don't know it.
The syllabus is senior. Even me, I don't understand. Shodo, you know Shodo.
Ew.
Me, I don't know Shodo. How will you Shodo?
Hey.
This Shodo not be easy. Oh. So this one I will save you. Please make her not collect this one. It's okay. All right. So guys, so we have Cindy P, Claret, Tiffany on that side.
Clara, Tiffany, Sha, Lynette.
I love the fact that we.
I'm loving this. Grace, Regina model.
But the truth be told, mom, you're right. In the first time lights is mabaki on hivi noma sana.
Yes. Yes.
Acha tuwapatie profile number 2.
I mean, manze mi
Ama tumpatie mtu wake aende.
hapana wewe
Tuone
Tungoje basi.
profile ya
Aya
profile number
pili.
basi.
2. Kunaweza kuwa na rap ingine tunaweza elewa.
Si ndio profile ya pili ni album. Twende.
Kuna day tulikuwa tunaenda huko area ya Khaligraph Jones huko huko kwa mansion yake. Sasa sisi utajwa, si tulifika kwa gate tena ikabako, akasema hakuna venye mnaweza ingia. Na nilikam na mpoa. Nilikuwa nishajichocha hapo mbaya, alafu tena wanaruka kuna Queen Zagi kudai. Nadai mdenge mwenye ako na roho fiti, mwenye ananielewa na area yenye mi natoka, si mwenye ananielewa design yenye mi siko. Mi nadai unielewe unichukue venye niko, si ati wewe ukuje hivo eti wewe unadai nikuwe hivi na mi niko hivi. Kama tutembee kwa hiyo journey ya mapenzi, tutengenezane tukue venye unataka, si ati ukuje upate niko hivo. Nadai tu mdenge mwenye ako size yake iko hii design. Unadig si mnono, keja ni single design, hatuwezi pitana pitana na mtu mnono, nadai tu mtu petite mwenye tunaweza sikilizana fine.
So guys, as you see, Risper Faith is not here. Oh, mama kurudi.
Amesema hapendi wanono.
Watu kupita pita kwa nyumba hiyo tabia.
Kwani nyumba ni ndogo? Ofu
Umesema na no.
Amesema
si kwa sababu nyumba ni ndogo.
Kenya ni single room, so and
keja ni room moja. So hataki kufinyana.
Oh, okay.
I'm actually happy that actually at his age, he actually even has a place of his own.
Yeah.
He has a business, he has a place of his own, and he actually has an art that he's working on. In the next 5 years, this could probably one of the biggest exports from Eastlands.
Artist.
Amen.
All right?
Amen.
Mina Sadiq tunaweza ongea hivi because sisi tulitoka huko. Mimi ni Mbote, za kutoka Mbote to the world. Inamaanisha hakuna mtu kutoka ghetto mwenye hizi make it. Nikaende kaende sasa sawa?
Yeah.
Bas, nice one. All right, ladies, if you're maintaining your lights, it's because you like him.
Okay. Maintain.
But kama kidogo tricks, switch off the lights. Okay? Lights back on. Claret, shida ni nini? Umemkataa. Unataka kuexplain why umemkataa?
Okay, the reason why nime switch off my light, he's open-minded person, but hapo venye amesema anadai dem kapetite, na mimi kuna venye nafuata Risper Faith. Kuna venye huku inakuja kidogo in that kwa hiyo single room tunaweza finyana. That's why nime switch off my light. Otherwise kama ningekuwa kapetite sana, singe mind. Tungetoka show. Hivyo hivyo tu.
Haya.
Sha, mbona umezima?
Well, ni aje?
Poa sana.
Ewe manze ni msee true sana na napenda hiyo chude chude, maintain top shotter.
Jo.
Lakini sasa kitu imefanya nimezima ni height. Nataka msee mrefu kuniliko.
Mimi mwenyewe nilikuwa nadai mdenge mrefu kuniliko.
Na appreciate hiyo, kila mtu ako na preference yake na na respect hiyo, but mi nilikuwa na prefer msee mbigi. Thanks though.
Usijali bro, kuna hopes.
All right. Haya model, haya. Model ulikuwa on.
Si ulikuwa on? Unataka ikuwe on ama off?
Haikuwa on.
You sure?
Ilikuwa on.
Ilikuwa on.
Model, you are on.
Hata mimi nilikuwa nashangaa manake najua ana float tu kama mimi.
All right. Remy.
Yeah.
Unaweza semaje kuhusu hii situation?
Hakuna mtu amemkubali.
Unajua ile shida amefanyika hapo, amesema anataka mzee mwenye anamuelewa yani.
Eh. Kwani
kuna ubaya mtu kuelewa?
Mademu wanaelewa mfuko bwana.
Wanaelewa mfuko pekee.
Mfuko.
Hawaelewi
Kwani si nimesema niko na mboka nini?
Mboka ni pesa.
Niko na mboka.
Mboka ni pesa.
Mboka ni
Oh, uko na Uko na hapa?
Mboka ni kazi. Si ndio?
Mboka.
Kama uko na mboka uko sawa. Mboka ama pesa?
So na ungesema pesa pengine wangeelewa.
Mboka ni
Oh, ni mboka kama mimi.
Ati demu anakuelewa. Mademu hawezi kuelewa bro.
Oh jeez.
Wewe ndo ujui.
Sadiq.
Mimi niko na swali, ako na dona na kasingo room.
Yeah.
Mimi nataka
peke yake.
No, ukiwa na do una convenience.
Okay, Alafu anadai dem slim. And what if wakichukuana akuwe mkubwa?
Sasa Acha nimjibu
Utamtoka.
Wacha
One at a time.
Wacha ajibu.
Acha nikuchapie. Si ati siwezi afford bei nyumba iko na maroom sama nini. Mimi nadai keja yenye naona vitu zangu zote.
Sadiq. Hebu mimi nataka
Hautaki kupata mattress yako imepotea.
Sadiq ana please advise. Manake ningeambia Ofu right now harelate.
Mi hata sidhani niko na advice really kumpatia, na feel tu ni msem real, hajakuja akajaribu kukua someone is not. So I'm sure along the way atapata mtu atapeleka na fiti.
Wewe sasa unasema hapa kidogo.
Oh, nilikuwa nataka kumadvise. Unajua saa kuna venye amejieleza hapo. Kama wewe ni mwanaume unataka kuteka madenge, lazima ukuwe muongo kiasi. Mimi nakumbuka kuna demu nilimwambia kama miaka sijui ngapi imepita. Nilikuwa namwambia nakuonaga nashikwa na kifafa. Akaingia box. Lakini sasa hakuwahi niuliza mbona sijaiona ukianguka. Unaelewa? So lazima ucheze kama wewe.
Haya. Nigombea mtu.
Lakini usitumie hiyo line, manake vile uko na vile yuko ni tofauti. Ukisema una kifafa anaweza toroka.
Huyo alaka kupata na kifafa juu ya dem kweli.
Hakuwahi niuliza bro, uliniambia ulikuwa unaniona unasikia unashikwa na kifafa. Mpaka saa hii mbona uanguki bro?
Acha nikuchapie. Unajua hizo uongo mingi ndo zinawapiga pressure huku njei. Mimi nadai kuishi life safi.
Haya, Rispa, who was the dream girl?
So the dream girl for our top shotter was Sha.
Wow.
Sha.
Bana.
Oh.
Nice one. Oh, okay.
But we can give him a hug.
Yeah, even just give him a hug, you know.
Mkatuokie.
Bro, unaipenda kiwa.
Sasa hebu sikia nikwambie.
Mshike hivi alafu.
Hata kama wewe ni wa ghetto, ni wa wapi, msichana akikuhug usishike supporting document. The right way ya kuhug, fundisha huyo kijana kuhug. I didn't like the way he hugged Nanisha. That was not right. That was absolutely not right. Kuja zunguka uone pale Ofu ameshika. Zunguka kijana. Kijana zunguka. Unaona hapo?
Yeah.
We, usifikishe mikono. Pale huwezi shika mama yako, huwezi shika demu mwingine kama hajakuruhusu.
Arudie.
Now hug the lady.
Asirudie. No, no. That was very offensive. Sha, go and sit. Thank you and I'm sorry. Don't do that again ever.
Mama mkali.
Translate.
Ladies and gentlemen, we will see you after the short break, and please, the subtitles of this episode are on the screen. See you after the short break, ladies and gentlemen.
Welcome back to Hello Mr. Right Season 4. I'm your host, Risper Faith.
And of course, my name is the Eagle himself, Dr. Ofweneke, man. Of course. Hey, mama amemaliza that, but I've never seen mom with full of attitude.
Amekasirika. Umeona ameamka?
That was an attitude.
Aliamka juu, aliwaka moto. Mpaka mashavu ilikuwa red.
What's that hiyo part? Mimi place ya translate. I was like, whoa, whoa, whoa.
Nilitaka aelewe because, you know, I even looked at her expressions like,
Sorry.
Unajua mimi sikuona unasema ali nini?
Ameshika se.
Ali upload YouTube. Ali nini? Oh.
Imagine on stage.
The only thing I saw was Shah doing her.
Imagine, I saw from where I'm sitting, that was not decent.
Aya, ladies and gentlemen, baby girl, take it away.
Now we welcome our second contestant, Mr. Right number
2. Wapi kelele yake? Hey.
I like. Oh, again, we are back to that.
Are you Mr. Mr. Right? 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 Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr.
Ndio hiyo.
Bado.
Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr.
Welcome to the show.
Nishajoin hiyo.
Unaitwa? Welcome. Karibu hapa.
Hapa hapa bro.
Unaitwa?
Asante, naitwa Richi.
Richie.
Ama unaweza niita Rich Man.
Ah, unatoka?
Natoka Utawala.
Unatoka wapi?
Emba Utawala.
Oh, unadu?
Mimi ni mtu wa Njigi.
What's that?
Mboka yangu ni ya Njigi, Senke.
What's that?
Senke.
Senke najua ni motorbike.
Ah.
Najua senke.
Oh, uko na nduthi?
Si hapana, hiyo tu nduthi.
We nduthi ni wa msoma delivery. Senke ni
Senke ni yenye imesukwa, yani mboko.
Ngumu.
senke.
Ni ngumu.
Senke, senke.
Sasa senke inabeba watu. Oh, yako ni expensive juu imesukwa.
In short ni bike.
Umekuja nayo?
Iko tu hapo iko nje, haina ile, haina ile.
Utanibeba after show, sawa? Ah, karibu.
Shukran.
Karibu.
Hapo uko na problems ofu, anataka kubebwa na senge after show.
Nataka tu kufeel senke ina feel.
Unajua mambo ya ghetto si supportiana. So leo naachia naachia. Uni Arif.
Uko sawa kushare?
Ghetto si tunaga za nini? Uni Arif.
Hakunaga za uagamis.
Leo namwachia, kesho ananirudishia nini? So alafu unaona iko sawa, nishai maintain unajua.
Si dhigidhigi ni wolipa.
So leo unaisafsua alafu
Uko na matalanta?
Pasa. Mi talent yangu.
Kama
Mi najua kuswim very bad, mi ni diver pia.
Unajua kuswim?
ubawezi swim hapa.
Sasa naona mna maji, ningeswim ingekuwa mko na maji.
Ah, nikulete besheni.
Labda ndoo.
Mtu wangu. Alright, so bro, nataka ucheke around. Kuna mamdenge hapa so angalia ni gani ime
Venye imeiva imesimama poa, naipenda. Alafu utakuja uniambie jina kwa sikio.
Kama earrings.
Kwa ma DX, sawa?
Zinaitwa earrings.
Kwa earrings.
Naweza enda round ama tu nisimame tu
Ah, vile
Buda fanya vile ulifanya Dubai.
position moja.
utafanya tu.
Sawa.
Chaguo ni lako.
Vibe ni tight, it's on fire, love it correct. Eyes for eyes, vibe ni tight, it's on fire, love it correct. Oh, hello Mr. Right, uko wapi babe? Usiku ni yetu, love ianze sai. Ni moyo wangu, choice ni yangu, say hello. Say hello to Mr. Right. Eyes, eyes, eyes,
Raisi anakagua mali.
Unajua madem wananibamba.
vibe ni tight, it's on
Wale
Akifika hapo unainua.
fire, love it correct. Oh, hello Mr. Right, uko wapi babe? Usiku ni yetu, love ianze sai. Ni moyo wangu.
Ushapata mdenge.
Nishadigi.
Aya.
Haya.
Kweli.
Ushadigi mtu wangu.
Ah, mzee. Iko sawa.
Tunasema shava.
Ah.
Mambo iko shava.
Iko sawa.
Hii kitu najaribu pia na buda nakucheki mtu wangu. Haya sawa, profile number 1.
Mi nitoka Utawala, ndo Richard, but mtaa naitwa Richman. Mi mtu mrasenke, mtu wa senke, mbege. Mamangu alijua mtoto wake mtu mzuri.
Jana naenda kanisa. Ex wangu alijua kama mtu responsible, mtu kujituma. Wananitambua kama mtu go-getter, ni ile design yenyewe akiniambia kitu anadai, anajua obvious ata achieve, unaona. Nimekuwa single for 6 months. Sasa ile design yenye unapata nimeitwa na chaji wangu fulani peleke delivery. Kwanza alikuwa mnaija, akanionyesha bro, go buy me a drink. Nikaacha mtu wangu huko, kurudi nasikia tu ma sound effect kwa room hapo. Hapo nikaona chorea chorea. So hiyo ndio kenye ilinikulaga kichwa mbaya. Nadai tu mdemu mwenyewe atakuwa mtu submissive, ule mwenye anajua situation yenye boys wangu wako, like anajua tu lifestyle yangu. Hadi ule mtu mwenye nikiza muonyesha walai mama sahi sina, but ile kenye umeitisha nipatie like 3 to 4 days according to my income, najua nitakuwa nimeachieve, unaona. So it's a matter of fighting for love ati mavidevu hapo ngori. Kama dem ananitambua atanichoose, atakuwa like okay let's do this. But saa ni fight na boys mwingine, unajua boys kesho yake tunaweza patana kwa choche fulani na kumbuka tulifight jam dem hata ni ya Korea, na maybe end the only option mwenye anaweza nisaidia.
All right, ladies, you know the drill. Please put your lights on, all of you. All right, so if you like the guy, maintain the lights. If you don't like him,
shut it off.
Hey, hata mkungojea second profile.
Ngori.
Seriously.
Ofun kona swali.
Ngori.
Warudie.
Lakini bado ni genje. Chibli chibli.
Rispa, niko na swali. Rispa. Rispa.
Yeah.
I have a question.
Shoot.
Sasa unakaa poa.
Uko best. Shukran.
Nilikuwa nauliza love language yako ni?
Love language yangu ni gifting.
Oh.
Imagine. Na hukungoja second profile.
Thank you.
Gifting after 4-5 days.
Uko how many years?
Mimi niko 24.
Ah.
No, this guy looks violent.
Mdogo wangu.
This guy looks violent, especially if he drinks.
He does.
Alafu bro kajasho, my God.
Oh God.
Anyway, you look violent, especially if you drink.
Ati jasho.
Senke, unajua senke.
Haina ile.
I know.
Dhigi dhigi ni wolipa.
Do you drink?
Me, I object.
Sasa tunasemanga mnapenda jasho ya mwanaume juu inashow hard working.
Oh.
Mwanamume ni effort na kiharufu kidogo.
No.
Alalia na teni.
Si ndio?
Roll-on is 150.
Ngoja. Ngoja, wewe ndio umesema nanuka jasho. Hadi sijakukaribia. Huyu ananipigiza.
Hi Richie.
Au unanipigiza.
Richie.
Yes.
Hi.
Hi.
I like you.
Thank you.
But sasa ukiendesha unaitaje hiyo swa what?
Ni mbege senke.
Senke. Na sasa kaa na drive tutafanyaje?
So unajua maybe ni drive crazy tu.
Hapana, nasema ku drive gari.
Oh, una drive.
Eh.
Tuna drive tu hiyo yako. Sikishakuwa wangu alafu kila kitu yako ni yangu na yangu ni yako. Drive tu hiyo yako. Ama
All right, ladies and gentlemen, of course.
Hatuoni second profile.
Huh?
Hatuoni second profile.
Haina haja.
Mata zote zishaenda.
Masaa zimeenda na unajua senke magedha ya senke.
Alikuwa amemchagua nani at least Richie?
Okay, who was the dream girl?
Sabrina.
Sabrina.
Wow. Napenda big machine.
Huyu anaishi one bedroom.
Sabrina, kama say hello at least. Kama say hello.
Nye buda buda.
Haya. Hug,
Alikuwa amekwachu.
Eh?
Buda hii ni genje hii.
Sisi tutabebwa kwa senke leo.
Nice.
Yes, mafurumbanya. Ito mafurumbanya zetu zetu hizo kaka.
Oh my goodness, ladies and gentlemen, this is Africa's number one. This is Africa's number one home of love, Hello Mr. Right, season 4. We will see you after the short break. And we are back on air.
Welcome back to Hello Mr. Right Season 4.
All right, so ladies and gentlemen, of course, we have brought two senkes imekata.
So now I think maybe kuna mtu tofauti. Let's hope and pray that the third person is actually a little bit different, all right? Ladies and gentlemen, Rispa, bring us to the next, the third bachelor.
And our third and last contestant for the night.
Wapi kelele?
Je. Je. Sina ya maweri. Niko idhaa ya maganji. Usinibo, usinikatie, usinishukishie, we nichoree, siko idhaa ya maweri.
Shini
Niko idhaa ya maganji.
Ati shini bo, shini katie, shini bo, shini katie, shini bo, shini katie, shini bo, shini bo, shini bo, shini bo, shini bo.
Na nasikia kupiga na shobolo. Unasikia kupigwa shobolo.
Come on,
Chinjo na pamba ni siku za
Adi nini? Oh, lo, lo, lo. Twende, aha. Ndio huyo wewe. Je.
Je, mambo vipi?
Yeah, usini bo.
Manze mnakaa fiti manze. Yeah.
Yeah. Up, bro.
Karibu. Karibu. Welcome.
Bro, lazima ungepitia nyuma.
Stand here.
Ungepitia nyuma. Unapitia tena.
Usitafute vita.
Bro, niko na connections. Niko na connections mtu wako.
Seze, angalia mwili.
Welcome to the show, bro. Kwaje?
Welcome manze, shukran jo.
Hebu kuna there's something catchy about your chorus, your hook, eh? Hebu ichape tu hivyo.
Chorus.
Yeah, hiyo.
Hiyo sinibo.
Inasema usinibo, usinikatie, usinishukishie, we nichoree, siko idhaa ya maweri. Niko idhaa ya maganji.
Mimi nakwambia finally industry ina open up.
Weri ni nini?
Weri ni acha nisiseme yako hapa, lakini weri ni
Upuzi.
Weri ni fala.
fala, eh.
Watu wache usiseme juu yako hapa.
We.
Niaje bro, what's your name, bro?
Caltos Jina Mizi, aka Brian. Yeah.
Brian.
Yeah.
Welcome on the show. Manzoma na vile madem ni urembo nini nini.
Kofiti man.
Asante sana. So nataka check around 3 seconds uangalia madem.
Si nimchagulie tu.
Pick one.
Huh? No.
How do you test yake, ma'am?
Naweza I want him to succeed and I know my girls.
Mom. Who?
I want him to go and make a good home.
Who? Who? Ebu ban.
Oh, unajua the right fit for him, eh?
Yeah.
Ah, mom seme kwanza, shikilia. Wacha kwanza dream call alafu tuseme.
Shikilia. Maybe utamchagulia yenye hapendi hata.
Alright, so bro, nataka kuangalia around, take around 3 seconds. Check ya madem.
Uzuri yako si lazima utembee ni mrefu enough, unaangalia tu hivi.
Wewe una
Shamaliza.
sawa, una aerial view.
Maliza huko pitisha kwa kiara ya Ofue.
Unachapa kidrone.
Twende. Kasa.
Ngoja 1 minute.
Ndakupeleka hair transplant, okay?
Ah, hiyo mtafanyia leo siku mukifika home.
Sawa.
That conversation can take place in your home.
Na vile anapenda kucheza na hiyo kiara na sasa anaongea hivyo.
Ushapata mtu?
Ushapata?
Nimemurika.
Aya, tukiwa bado tuna fight. Manze. Manze na feel kana look up to him.
He didn't come here to play.
Wow. I'm so happy.
Mbaya, mbaya.
I'm so happy. Tuli, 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 tuli. I'm so happy.
All right, ladies and gentlemen, profile number 1.
To Caltos Jina Mize, aka Brian Odhiambo mazee, for 30 years. Mi ni msanii toka hapa hapa hivi Nairobi mazee, na napenda wanyama, so natafuta my dear. Occupation yangu mazee, mi ni businessman, natafuta tu ganji kila mahali. My dear, naweza taka mazee jo akwe na ndina size yake, tumbo ikwe nil, akiwa Gen Z pia ni added advantage, akiwa brainy pia that's a plus. Sema wazazi wangu wanajua mi ni msee mrefu, msee wa kujituma, msee mfiti na msee wa kusaidia watu. Naweza sema na believe in love at first sight, cause love ni kitu tu you happen, unaifeel kwa roho, na unaweza cheki huyo msee hiyo siku ya kwanza tu hivi na ufeel yenyewe huu ndio ule niliumbiwa na saja, sababu kuna kuanga na hiyo connection na attraction. Naweza sema niko single kwa sababu nilikuwa kwa relationship ingine crazy, relationship toxic mas relationship nilikuwa na starviwa vitu mingi sana kama ma conjugal rights, kabidi manze jo ni tupe nguvu, katoka kaenda kujijenga, sasa ndio nimerudi back kwa the dating scene.
All right, ladies, have your lights on. Put your lights on.
All right, Rispa, give them the instructions.
Najua hapa hivi watu wataacha mataa sana.
Nakwambia. Aya, if you feel him, maintain the lights. If you don't, switch off the lights. 3, 2, 1.
Nilijua.
Nakwambia
Nice.
Okay.
Grace. We only have one light off, and at least two.
2, 3,
2.
2, 3.
3 lights.
Before we even get there, Rispa, it is interesting to know that this gentleman, it's not his first time being on Hello Mr.
4.
Right. He was here before.
Akufaulu.
Katoka nunge.
Leo anaenda na mtu. Leo anaenda na mtu.
Leo afadhali hata aende na kamera na demu wa kamera. Hata aende tu na crew, hata aende tu na mtu tu.
Usichome.
Itabidi tu Wendy ako, itabidi tu aende na mtu because what do we do? Sawa sawa basi. Grace.
Grace. You wanted mature.
Songa kiasi hapa kwa
Ndio mature. Tall, dark, handsome.
Sasa Umesema uko 30 years old.
Fiti. Yeah, in 29 December nafika 30.
Oh, saa hapo ndo shida inaingia. Unatafuta bibi ama girlfriend?
Atafuta bibi, mtu Mtu ako serious, akwe young na mature.
Girlfriend.
Kama mimi. Ama sikai mature.
But umezima taa.
Wewe umezima.
Usimtease. Ushamkataa Grace.
Ushamzimia.
Amesema anataka buda. Where is it?
Anaweza change mind pia. So.
Hawezi
change mind.
Once it's off, it's off.
Pole sana Mary.
Yes.
Si huyu ni mature.
Yeah, Handsome, tall.
na ni mrefu. Ongea kwa mic. Mary unanikula kichwa kila time ongea kwa mic. Ah.
Aya, pole. Hi.
Hi.
Anakaa poa, ni handsome, ako strong vile inafaa. Shida tu ni hata simu ya hiyo si sana, ye si young sana. Shida ni mdark, speed mtu mdark juu mimi si mweupe.
Pendi vitu tamu.
The darker the berry.
At least akuwe light kiasi tu. But uko fine kabisa. You're my type anyway. Ni hiyo color tu.
Sawa bro.
Okay, Rispa, I have a question.
Mimi nataka kujua tu kitu moja. Shida, okay, unakaa poa. Lakini shida ya nguo yako ni nini?
Wapi?
Hapa chini kuna two shades. Angalia hapa chini. Tuko na two shades. Hii ni grey, hii ni
Hiyo ni luku.
But
Inaitwa luku.
Fashion gani?
Hiyo ni fashion. Hiyo ni fashion.
He's an artist.
So mtoshei.
That is fashion.
Nguo imtoshei ni ndogo kushinda.
Sasa mtaonaje viatu asipokunja hivyo?
You don't know fashion.
Hapa.
Tutamchange.
Chidera wants to say something. Hey.
I've been on this journey since 19 Pukereku. I don't want me to find my Mr. Right.
Why is he not here?
I don't know now. English. Pity me.
He's an artist. This is like our own Don Jazzy. This is why he talks.
He's a big producer in Kenya.
He's big producer, big boy. He has money. See the way
he has Rolls Royce.
These are typical Igbo or Yoruba boy. You know, well built. He's not going to carry you, eh?
You know how to cook fufu.
So, like, what do you want to know about me? Maybe.
First of all, do you know how to cook?
Yeah, I'm a chef.
You're a chef?
Yeah.
Okay, so I should be expecting, you know, breakfast in bed, stuff like that.
What?
Breakfast in bed.
Yeah.
Okay, cool.
You want breakfast in bed?
No.
Nah, if you want breakfast in bed, you sleep in the kitchen.
Jesus.
Nah,
I have a question for him.
Who that?
It is me.
This side.
Who is that?
Kwani sisikiki? Okay, Kababa, how are you? Unakaa vizuri. I've heard uko 30 years old. Actually, uko tall, that's my type. So apart from, okay, sijasikia. What did you say you do?
I'm a businessman.
What do you own?
What?
Which kind of business do you do?
Okay, I sell computers and I have a shop for selling chickens in City Stadium. Yeah.
Za kienyeji?
Yeah.
Umepata customer hapa.
Wow, I love chicken.
Customer.
Yeah, and I also write music for artists and I write scripts.
Songwriter.
Yeah.
Okay.
Songwriter.
Yeah.
Chicken brewer.
Unda aliandika, who's the chicken now?
Chicken kuka. Eh, ni huyu.
Eh, he's the guy.
Oh, ndo maana anauza kuku?
Eh. Who's the chicken now? Go, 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 go.
Show me. Hey, shake your body. Umejua watoto wajui hiyo.
Ah, wapi? Hawajui. Haya. Second profile.
Profile number 2.
Same position, baba.
Ex wangu yeye anaweza ni describe kama manze heartbreak. Ule hata sitakangi kuongea juu yake manze jo. Ule yani uniongelea mambo mbaya sana na yeye ndiye aliletanga vurugu kwa relationship yetu. Yani hata sitakangi kumkumbuka. Manze hapo kwa kudate single mother ama mother of one manze jo ni tricky sana. Nika kwanza yani game yani 1-0 manze jo, so inaweza kuwa na challenges zake kiasi. My love language is sema two actions, ako ina mayeza pia za touching touching nitaweza. Sema mabesti zangu describe cat sema tu hustler, mse mademu anapenda, mse wa kujituma tu ule judges.
Muhimu sana. All right, ladies,
If you still like our guy, maintain life.
maintain the lights. If you don't, okay. Lights back on.
Akisema takubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu.
Hapo ndi nyako.
Let me have Apondi and Regina. Apondi and Regina, let's come. Aya.
Mm?
Who was among these two ladies? Bro, if you were to choose between these two, who would you go for? Najua kuna dream girl, but now that we have these two here now.
Okay, like let me start with saying that unfortunately, I don't like ladies with tattoos because like it's a mask of trauma. So
Enda tu.
For you.
Enda na hiyo mchoro.
yeah.
And that is personal choice, all right?
Regina ungekuwa umevaa jacket asingejua, angefind out huko.
Apondi hii ni ile ya kunini ukinini na
Hapo ndi hana, nimekaona tu na macho.
oh, ni ile ya kuunveil like, hey, unaonaje?
Hapa hivi iko sawa. Sitaki dem ako na pressure na sitaki dem mgenerous. So huyu hapa I hope yes mgenerous na wasee huku nje.
Hata hapendi wanaume.
Sawa.
Yeah. So guys, yeah, and here is the good thing, yeah?
Hii ndio mali yangu.
So you remember alikuangalia kwa Aeroview akachagua. Apondi was the dream girl.
Nice, Apondi ndio huyo mkono.
Mbebe hivi, mwinue.
Bro, ibebe, bro, ibebe, ibebe itakumaliza mtu wangu.
Mwinue, beba, leta tushikie.
Nakuambia watu wamebeba. Ladies and gentlemen, this is what makes the show exciting. Let's appreciate the new couple.
Apondi.
So yes, Apondi has gone. So now when we come back to the next episode, of course, we'll be having somebody new. But of course, my name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke is my name.
And I'm Risper Faith.
And of course, let's appreciate our guest, Jason Derulo, aka Remy.
Mr. Savage Ram.
Beautiful Mama Gertrude Ngai. Let's appreciate her.
And of course, to our in-house DJ Sonic, the Mix Genius Kelele. And of course, to the beautiful flowers on the show.
Thank you.
And of course, we will see next week, same time, same place. This is Hello Mr. Right Season 4. And of course, powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. See you again next week, same time.
Good night.
Bye-bye.
Choose Apondi out of all those ladies because niliona manze Josh is laid back, ana mambo mingi, nitaka tu kumjua sana. Nilikuwa nimemwambia Joe tunaenda kadina hivi kusample sample mafood, amesema anataka kusample leo mafood za kichinku kiasi.
Mi nataka tu yeye achague, mi nita chill, ni enjoy the time, the moment.
Do you want us to start a family or what do you want?
Tujuane tu kwanza.
Tujuane kwanza, si ndio? So I think that first, acha tujuane, juane nje pia na ndani, ki kwa satisfied manze Jo na hizo vitu tunatafuta kwa mwingine. I think to take to the next level, maybe invite you guys manze for a wedding ama hope manze Jo vitu nitakuwa nakufanyia uta like, cause manze Jo sitataka ku break heart yako.
Nitajaribu as much as possible ku reciprocate your energy.
Anafanya roho ina
StarTimes. Enjoy digital life.